Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mchungaji hapa, mchungaji wa Simba. Tumeweza kuonana naye baada ya ushindi wa CS Sfaxien. Mchungaji aliamua kuzima simu, aliamua kuondoka kabisa kwenda kusherehekea ushindi wa Simba. Mchungaji, habari za muda mrefu?
Mungu ni mwema sana.
Mungu mwema.
Yeah.
Naona umerejea tena kwenye kinyang'anyiro cha kuipambania Simba ikafuzu ugenini dhidi ya FC Bravo.
Mechi ya Jumapili, kilichonileta zaidi ni mechi ya Jumapili. Kama tumekuja kumaliza kazi. Simba anaenda robo finali, Yanga haendi. Kwa ndio hesabu tu hizo. Yeah. Kwa mechi ya Jumapili tunategemea sisi ushindi. Kama tukushinda tutapata sare. Kati ya vitu hivi viwili, ushindi ama sare. Ambazo Simba anahitaji sare tuende robo finali. Hahitaji Simba nyingi, si magoli mengi, si nini. Ya. Sare tu Simba ishamnyanyua, anaenda robo finali. Ya.
Tunaiangalia Yanga ambayo imesafiri kwenda Mauritania kwenda kucheza na Al Hilal. Wao wanakuambia gusa achia twende kwao. Wanaenda kuionyesha Al Hilal kwa nini waliifunga Yanga Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wanaenda kulipa kisasi na kuchukua alama tatu. Unaona Yanga anaenda kuchukua alama tatu Mauritania.
Kwenye mpira lolote inaweza katokea. Mpira una matokeo katili sana. Yoyote yule anaweza katoka matokeo. Ndio wanasema kwamba mpira unaweza kutoa matokeo ambayo hata kama ulikuwa huyapendi. Mpira unatoa matokeo. Kwa hiyo mechi ya Jumapili lolote linaweza katokea. Ila asilimia kubwa tunampa Al Hilal ya Sudan ushindi. Yanga kwenye 100%, Yanga anaweza kupata labda 20%, lakini 20 nao zina nguvu. Kwa hiyo lolote linaweza katokea kati ya Jumapili. Ila Simba ndio ana advantage kubwa, naye anahitaji sare tu. Sare tu inampeleka robo finali. Kwa hiyo Simba atakienda kule akapigania sare, akapata ushindi, vyote sawa.
Kwa hiyo hesabu za Simba ni Benjamin Mkapa, lakini Yanga lazima ashinde kote kote.
Simba hata kule kule, kwa sababu Simba anahitaji sare. Kwa hiyo akipata sare anaweza kafuzu akiwa kule kule. Shida hata labda itakuja labda kwenye kuongoza kundi. Labda iwe sasa hivi ni vita kuongoza kundi, lakini sio swala la kwenda robo finali.
Sasa mchungaji, unavyosema kwamba Simba akipata sare biashara imeisha. Kwa mfano Simba akatoa sare na CS, akatoa sare na FC Bravo, manake Simba atakuwa na alama 10, FC Bravo atakuwa na alama 7. Alafu FC Bravo akaenda kumtandika CS Sfaxien ugenini kwa magoli mengi, uone kwamba Simba hataenda.
Watu wengi sana hawajajua. Yaani Simba kwa vyovyote vile tukiwa sawa na yule, Simba lazima aende, kwa sababu wale waangalie magoli wanaangalia head to head wakati mnakutana ilikoje. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba ndo ana advantage kubwa kwenda robo finali. Yeah. Hiyo pointi moja ndio kwamba ina maana sana ile Simba kuipata kule. Akipata pointi moja itakuwa kwa sababu kama Simba na Bravo watapata sare, maana yake mechi inayofuata Simba atacheza na nani? Constantine hapa nyumbani. Alafu Bravo atacheza na nani? Na wale vibonde. Wale si kama anajipigia. Umeona? Na Simba kama Dar es Salaam, kama kawaida yake Benjamin Mkapa, unajua shughuli yake. Kwamba hakuna aliyekuja hapo awe mkubwa awe mdogo ambaye alipona. Pale ni pana makaburi ya wakubwa tu pale. Wameacha point pale. Kwa hiyo Constantine naye mwenyewe anajua kwamba mechi ya Dar es Salaam itachukua ngumu. Na mechi ya Dar es Salaam Simba atapata matokeo. Mechi za hapa ni kwamba upende usipende lazima point utaachia. Ndio neno linakuja ile la ubaya ubwela. Penda usipende lazima uchepe. Ikishindikana tutaongeza mpaka muda. Mpaka ufungwe tunamaliza pambano.
Kwa hiyo mtaiongezea muda tena Constantine, refa ongeze muda mpaka ifunge.
Nakwambia hivi, neno la ubaya ubwela linavuka mpaka mipaka ya nchi. Kokote kule Simba anapata ushindi. Kwa hiyo hata hao watakao, yani ya jamaa akija Constantine, yeye mwenyewe anajua kabisa mechi hiyo itakuwa ni ngumu. Ataka sitaki lazima atafungwa kwa njia yoyote ile.
Kwa hiyo tutegemea kwamba Simba inaweza ikafanya maajabu kumfunga FC Bravo kule kule na kuchukua alama tatu na mwisho wa siku kufuzu. Akija Benjamin Mkapa maana yake anakuja kusherehekea tu ushindi.
Sema Simba anahangaika kupata nafasi ya kwanza. Ndio hicho taifuzu, sio issue tena kwake. Kwa hesabu jinsi zilivyokaa. Yanga Afrika wana hesabu zao. Hesabu zao zinahitaji calculator sana. Yaani upige hesabu utoe, alafu ujumlishe, alafu uangalie faida, utoe. Yaani Yanga wana wakati mgumu zaidi. Sisi ndio tuna wakati ambao ni mrahisi zaidi. Mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kufuzu ni Simba Sports Club. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna msemo umeibuka sasa hivi kwamba calculator madukani hazionekani. Wamezichukua wananchi kwenda kupiga hesabu.
Kwa hesabu za Yanga zinahitaji sana calculator. Kuna saa tena inabidi usubirie tena huyu kama atafungwa au atatoa sare ili upate nafuu. Kwa hiyo calculator ni ngumu mno. Mahesabu yale ni magumu sana. Hesabu za Kirumi zile ni ngumu sana.
Kwa hiyo Yanga anapiga hesabu za Kirumi.
Hesabu za Kirumi. Sasa wewe niambie, hesabu anazopiga Yanga ni hesabu ambazo za kutafuta njia. Mungu piga hesabu za kutafuta njia.
Ndio najua.
Jibu anakuwekea kabisa jibu hili hapa. Hili sasa nitafuta njia.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Yanga kufuzu unaweza kufuzu kwa namna hii, lakini je, unafuzu fuzu vipi?
Ndio shida hiyo. Wamemwekea hivi Yanga fuzu, lakini sasa tafuta njia ya kufuzu. Zile hesabu zile za kutafuta njia mimi nazikumbuka, ilikuwa darasa la 4 zile nilisoma zamani sana. Ilikuwa ngumu sana. Yaani wanakuwekea jibu hili hapa, lakini sasa tafuta njia ili upate hili jibu.
Ili hapa.
Ndio Yanga zinamsumbua hizo.
Wengine anasema kuna uwezekano wa Mazembe akafuzu na Yanga asifuzu. Hilo jambo naliona.
Hesabu hiyo inawezekana. Ni hesabu. Unajua mechi ambazo zinatatanisha za Jumapili, za Jumapili ndio zitatoa mwelekeo. Jumapili baada ya zile mechi ndio utajua nani anabaki. Mbona kama Yanga mechi ya Jumapili kama atafungwa itakuwa ndio. Ila kama mtu kama Yanga msimkatishe tamaa, inabidi kama mechi ya Jumapili atoe sare ili aendelee kuwa na tamaa mpaka mechi za mwisho. Yaani hivyo hivyo aendelee kwa sababu atakuwa na mbili. Huko na mbili, yule atakuwa na kama na 11. Huyu atakuwa na point 8. Sasa bado utakuwa na nini tena kwenda? Watu wa Yanga wana roho ngumu. Yaani mpaka leo hii wana imani. Ila wale wanaojua mpira kabisa wanajua shughuli ishaisha.
Kwa hiyo manake Yanga akipigwa mechi dhidi ya Al Hilal manake shughuli imeisha.
Na mimi nashangaa siku ile wakati makundi yanapangwa, viongozi wote, msemaji wa Yanga wanaruka ruka, wanafurahi kundi jepesi. Tukamwambia mpira mnajua kweli nyinyi? Kundi jepesi ile. Walifurahi kule kweli, walikuwa wanajua kabisa kundi lile ni jepesi. Walimuona Hilal, wakamwona Mazembe, haya wakamwona huyo nani Musalja, wakamwona ni mwepesi kweli, tu wanafurahi kundi jepesi. Lakini watu wa mpira kabisa tunajua kwamba hii Yanga anaondoka. Sasa kwa hawajajua kwamba Yanga anaondoka. Shida Yanga mpaka waone kwa macho. Wale wanaitwa afisa timu mpaka waone. Na kama saa nyingine wanaweza kaona vile vile na wakabisha vile vile. Yaani wakaona, wakasikia na wakabisha. Sasa niambie kwa halisi mtu unajua kabisa nafasi haipo. Lakini mtu bado anakupa hope. Shinda atashinda atashinda. Mwalimu ya Yanga alikuja amejaribu ku boost Yanga. Lakini wameboost akiwa shachelewa. Kachelewa sehemu ngapi? Kachelewa kwenye ligi na huko kwenye klabu bingwa. Kwenye klabu bingwa akachelewa kwa sababu gani? Huyu angekuja mapema angeweza kuiboost. Yanga ikapo, yani mechi iliyomsaidia Yanga ni ile ya Dar es Salaam. Bas, ile angeshinda ni hesabu zingeenda vizuri. Ile ndio iliyomharibia. Hata kwenye ligi zile mechi mbili zilizofungwa zile ndio zilizomharibia Yanga haiwezi kuchukua ubingwa. Sasa bingwa si Simba au ligi kuu. Kwa hiyo
Lakini anakuambia kwenye swala la ubingwa Yanga bado yuko kwenye mbio za kutafuta ubingwa.
abaki na moyo huo. Abaki na moyo huo. Sababu yeye sasa hivi hata akifunga magoli 40 anabaki nafasi ile ile. Yaani tumeshamtengea kaeneo kake. Ile nafasi ya pili. Hivi unajua hamna kitu ambacho Yanga kinauma kwa nafasi ya pili.
Nauma sana.
Yaani wanataka ligi labda duru la pili ikianza nafasi hiyo ya kwanza ya kwao. Nafasi ya pili unaona kama hawajazoea, lakini ndio maisha yanabadilika. Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo kuna mechi unaweza ukakosea mwanzoni, zikaja kuhukumu baadaye na ukalaumu, da, ile mechi ningeshinda ningefanya nini? Hata si Simba, ile mechi na Coast ilituharibia sana.
Sana.
Na maana ile mechi na Coast tungeshinda sasa hivi tulikuwa juu ya pointi 3. Umeelewa? Na mechi ile ambayo yule jamaa alituharibia yule referee. Ile mechi tungeshinda tulikuwa yani kwa ujumla mpaka sasa hivi inabidi Simba aongoze ligi kwa pointi 6.
Maana ibidi iwe tofauti ya pointi 6.
Tofauti. Lakini jamaa yule akatufanyia uhuni, ule ni uhuni aliofanya. Na mpaka leo sio yuko sio yuko wapi. Huwezi kukataa penalty tatu zote.
Maana mchungaji Kayoko amelalamikia sana.
Yaani ile kitu wana Simba itatoka moyoni na ile itamuumiza sana. Kwa sababu gani? Yaani mtu anayekuepisha haki ni hatari sana. Na kumbuka wale wanaolalamikia haki waga itoke moyoni. Yaani yule ataishi, lakini wana Simba kitu haitawatoka. Wana Simba wote haitawatoka. Sababu kuna Simba, kuna sawa wanazungumza, lakini ukikumbuka Kayoko wanaumia sana. Sababu wanaona kabisa ni mtu ambaye aliwaua. Unaona bwana. Alafu baadaye anacheka. Dharau iliyoje hiyo.
Kwa hiyo wana Simba mnaumia sana, mnamtamani Kayoko sio mfanye nini?
Tunamsamehe kama sisi tushamsamehe, lakini kwenye mazungumzo utaongea mambo ya siku yanakujia, unamuona huyu anakuja tena. Inabidi useme. Maana Simba mpaka leo tulikuwa tunaongoza kwa pointi 6 juu ya Yanga Afrika. Na maana Yanga na ubingwa ilikuwa ndio. Yeah, sasa yeye ndo katuchelewesha. Ametuchelewesha tu. Sasa na riziki unachelewesha tu, lakini Mungu kashapanga mtu aipate. Yeah.
Mchungaji, kwa jicho lako sasa, mechi za Jumapili ambazo zinaenda kutoa taswira ya nani anaenda robo finali kwa Tanzania na nani anaenda robo finali kwa Tanzania, unavyoangalia kiuhalisia, nani anakwenda robo finali bila kuficha ficha kwenye kundi la Yanga?
Robo finali ni El Hilal na nani na yule Mwarabu Msalja.
Ndio robo finali.
Yaani hayo bila hata kupinga, hao ndio wawili wanaondoka. Hao ndio robo finali.
Kwa Yanga
Bila hadisi yote yule anaenda robo finali. Sababu kumbuka huyu mwanao huyu Kibonde, huyu nani Msalja anakutana na Mazembe. Sio hivyo? Mazembe anafungwa ile mechi. Na yule jamaa ana ngapi? Ana 7.
Atakuwa na 7 maana yake.
Anakuwa na 7. Niambie Yanga Afrika mechi ya kule kwa vile lazima adundwe. Piga ua, yaani kajitahidi sana sana. Kwa atakuwa na pointi ngapi? Pointi 3. Ana 4. Atakuwa na pointi 5.
Nane maana akitoa sare atakuwa na 5.
Basi.
Maana ili amtoe MC Alger kuna bidi ampige bao nyingi Benjamin Mkapa.
Na hesabu hizo zimewahi kuwashindaga hata Simba hizo. Simba alicheza na Kaizer Chiefs. Sasa ili Kaizer Chiefs mtoe, mfunge goli 4.
Goli 4
Simba papato papato panga ikahangaika zimepata 3.
zikaishia 3.
Piga jamaa wale wameamua kurudi nyuma wote wakaeka kama ukuta hivi. Kila ukipiga mpira uende. Hiyo siku Simba akabaki, nani Simba akabaki. Kwa hiyo hesabu za Yanga anaweza kweli akashinda hapo, lakini anaweza kufunga idadi ile ya magoli. Nakumbuka tuseme hivyo, na kuna mechi za Jumapili tena zinaweza kaongeza magoli, zikaongeza urefu zaidi. Kwa hiyo nafasi ya Yanga kwa kweli ni miujiza waga inatokeaga, lakini inatokea mara chache sana. Inatokea. Njia ile Yanga ambayo anatakiwa kuipitia ni ngumu mno.
Sana.
Hesabu yake ile inahitaji nani sana.
Calculator.
Ndio utatumia calculator mwisho wa siku, labda sasa kutumia uanze kuvunja vidole sasa. Uanze kutumia vidole. Ndio hesabu ambayo inamsumbua yule bwana.
Mchungaji, unarusha madongo sana kwa Yanga. Kwa nini mchungaji?
Si ndio hali halisi ilivyo. Sasa mtamfariji kabisa, unajua mgonjwa anaenda kufariki huyu. Yaani unajua sasa mgonjwa huyu yuko ICU. Lakini alipokuwa ICU amemleta tu odini, lakini bado anaonekana huyu mtu atarudishwa tena. Kwa sababu si haongei mpaka leo. Wamemtoa ICU haongei. Kada odini huku bado haongei. Kwa muda wote anaweza kurudi tena ICU. Kwa hiyo ndio hali halisi hiyo unayokuta
Mchungaji, nikutakia kila laheri kwenye mchezo wako dhidi ya FC Bravo kule nchini Angola.
Yanga. Mfungo unaanza kesho asubuhi.
Ili uamke nayo Jumapili.
Yaani kesho sili mpaka Jumapili. Ila mwaka huu bwana nazidi kukonda ndugu yangu.
Pole sana.
Hii Simba itaniua. Yaani kesho inabidi sasa nisile kuanzia asubuhi mpaka jua na jioni nafuturu kidogo.
Mzani.
Kesho asubuhi tena hivyo hivyo.
Mpaka Jumapili.
Mpaka ushindi upatikane ndio napumua.
Mpaka ushinde patikane.
Yaani zile mechi ambazo Simba hana mechi kubwa, mimi ndio kidogo napumua. Sio na mechi kama hizo mimi sina raha.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.